Nawapenda. Kwa majina anaitwa Joyce Nyangi, ni mwenyekiti SMAUJATA wilaya ya Kilosa. Mimi nitaongea kwa ufupi. Leo tunazindua kampeni yetu ya kupinga ukatili wa kijinsia, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Leo inazinduliwa Dar. Kwa hiyo kama wana jogging club, nawaomba tuwe pamoja katika hizi siku 16 za kupinga ukatili. Kiwilaya tunafanyia Ruaha.
Kutakuwa na event mbalimbali. Kwa mfano, shule ya Kutukutu tutakuwa na event nao, lakini pia shule ya Mbumi tutakuwa na event nao. Kwa hiyo uwanja la Muliro utatumika siku mbili tofauti. Kwa hiyo atakayetaka kushiriki tutatangazana pia kwenye group pale, tutaona namna ya kushiriki. Lakini wakati tunafanya mazungumzo na Mazinyungu na Dendegu, tukipata vibali kote, kwa tutakuwa tunafanya mabonanza katika hizi siku 16 za kupinga ukatili. Lakini tarehe 6 mwezi Disemba tutakuwa Muhenda. Kwa hiyo tunaandaa usafiri hapa kwa atakayewiwa pia tutajoin naye, tutaenda Muhenda shule ya msingi zile tatu za kata Muhenda, lakini na sekondari. Tutakwenda kutoa elimu, lakini tutaambatana na upandaji wa miti kwa sababu ni msimu wa nini? Wa mvua. Awi basi mama, karibu shena
Awi moja, tangazo la burudani leo kutakuwa na burudani pale Ilonga TTC kati ya Kilosa pamoja na Gairo. Kutakuwa kuna michezo miwili, kuna mchezo wa volleyball na mchezo wa football kuanzia saa 5. Wao wataondoka kule, lakini wakifika Ilonga TTC tutafanya burudani ya mechi mpira wa miguu pamoja na volleyball. Kwa yote atakayejisikia, karibu sana. Asante.
kutoa taarifa, si ndio? Halafu unaona ratiba yako itakavyokuwa kuruhusu ukashiriki. Basi kama kuna mtu analo tangazo na tumesahau, labda hatukumpa nafasi, lakini angeweza kushare na sisi, tunakaribisha michango mitatu: maoni, ushauri au tangazo, kwa yeyote yule, mwanachama yeyote. Vibao sawa, vibao vipo. Nafikiri changamoto ni unaona hali ya hewa, ndio maana ilisita asubuhi kuleta, lakini kitu kama kesho kutakucha vizuri, tunaweza tukavileta hapo. Awi kesho kila mtu aje na mtu. Huo ni zuri. Mwingine karibu she. Karibu. Salama, karibu.
Mimi nilikuwa na tunachelewa kufika kwa sababu mishimishi mtaani kila kuondoka.
Awi amekumbusha jambo zuri. Kusoma mwongozo wetu sisi tunatakiwa tufike hapa saa 12 kamili na robo tu tushaanza kuondoka ili tuwahi kwenye shughuli za kiuchumi. Kama siku tunafanya mazoezi lakini kwenye uchumi. Kwa tujitahidi sote, kila mmoja tuwahi kufika. Awi mchango wa mwisho, nafasi ya mwisho. Basi kama hamna, sasa tufanye lile zoezi la kujipanga. Tutakwenda kujipanga goli hili hapa, kuhakikisha tumejaa mpaka mwisho, alafu tutaokota hivi mpaka kwenye mfereji, yani sio kwenye ile goli, kwenye ile nyuma mfereji ndio kuna uchafu mwingi. Tukishaokota tunaenda kudamp pale. Tukisha damp tunakuwa tumemaliza, tunanawa na maji nafikiri yatakuwa yashafika. Awi, asanteni.